Ni kama kwenye eneo la labda la kutengeneza, labda naweza nikasema kusaga na kukoboa kama ikiwa mahindi. So unapokwenda kwenye stage ni sehemu ya kuuza. Kwa hiyo kwa upande wangu ni sehemu ambayo na enjoy sana. Hamna mkulima ambaye enjoy sehemu ya kuuza. Kwa kwangu mimi ni sehemu ambayo na enjoy sana. So siwezi nikasema nitaimba nyimbo ngapi, lakini nitajitahidi kuimba zote kama itawezekana, kwa sababu list ya wasanii itakuwa ni kubwa sana. Kwa lakini pia inategemea na kwamba itakuwa ni kwa muda gani na event itakuwa ni kwa muda gani na utaratibu utapangwaje. Lakini so far nitajitahidi ninavyoweza. Mimi natamani kuperform kila wimbo wangu kwa sababu naamini kila wimbo wangu una history nyuma yake. Naamini muziki ni kila kitu ambacho mimi kinanitokea kwenye maisha yangu ya kila siku. So kila nikiwa na perform kila wimbo, hata nikianza Yola nakumbuka baadhi ya memories, nakumbuka moment fulani nikisui nini bado sio na nyimbo nyingine zote. Kwa hiyo nikiwa na perform kama nilivyokuambia ni sehemu yangu ya kuuza, kuna tamani yani kuperform nyimbo zote ambazo nishawahi kuimba. Lakini pia speaking na nyimbo ya Marioo na You, of course naogopa ni wimbo wa Marioo even though mimi nimeshiriki, and I just want to thank you brother, thanks for the opportunity. Nashukuru sana. Wimbo ni mzuri, tumefanya kazi nzuri, kila mtu anaupenda. Nashukuru kwa nafasi. Wimbo wa You ni it's a special song na ni personal kabisa. Haipo hata kwenye, haikuwa hata kibiashara, kwa sababu hata ukiangalia mpaka sasa hivi wimbo haupo kwenye digital platform tofauti tofauti kama Spotify, Deezer. Kwa hiyo ingekuwa labda umetoka kibiashara, basi ungekuwa labda uko sehemu zote upo, lakini ulitoka kwa sababu binafsi ambazo nisingependa kuzungumzia hapa kwenye press conference ya Afro East Carnival. So sababu yake isingejali chochote, na kama ningeona nimekuwa nimetoa album labda jana, hiyo sababu takiwa tu nitoa, haikuwa na jinsi. Yeah, so I think we good.
Kuna swali hapa kidogo Harmonize. Hongera kwanza.
Afro East lakini.
Hongera sana my brother. Nahisi kazi na juhudi ambazo unazifanya zinaonekana kwa sababu kazi unazofanya hazijifichi, zinaonekana hadharani. Swali langu la kwanza linaenda kwenye utofauti ambao unazungumzia kwenye Carnival. Tumeona kile inapokuja Carnival pamoja na show zingine inazungumziwa sana kwenye utofauti. Mwaka huu kutakuwa na kitu cha utofauti sana, na baadhi ya vitu vya utofauti ambao tunaviona ni baadhi ya list ya wasanii kutoka nje. Mfano kulikuwa na Skales, Willow ambao katika show zilizopita hatujawaona na hakuna jibu ambalo limetolewa kwamba kwa nini hawajafika. Haujawahi kuzungumzia popote, labda uzungumzie kidogo. Watu wanatamani kuona wanakuja kukupa support, lakini hawaji. Sasa sababu ni nini? Hilo la kwanza. Lakini la pili, juzi umepost picha, tumekuona huko na director Kenny ambao ulikuwa unafanya naye kazi muda. Last time nakumbuka ulifanya interview Kigoma kwenye WhatsApp Facebook, ulizungumzia kuhusiana na Kenny kumchukua wewe na kukusupport wewe mpaka kufahamika. Vitu vikatokea katikati hivyo ambao tunavifahamu wengi. Lakini juzi tumekuona kwa mara ya kwanza kwa miaka kadhaa uko naye. Piga picha wakati na shoot tukaona Marioo I think. Watu waka link up kwamba huenda Harmonize tukamuona tena anafanya kazi na director Kenny ambao walipishana na vitu kama hivyo. Sasa watu wanataka kufahamu na sisi pia tunataka kujua director Kenny vipi? Kuna namna wa kufanya kazi iwe ya muda mrefu au mkutana naye kwenye ngoma moja ya Marioo, baada ya hapo vitu vingine vinaendelea. Sasa hapo maswali mawili naomba uyajibu.
Ah, sawa. Kwanza kabisa nilivyoanza press nimezungumzia kwamba kuna mtu kama Willow na Skales na nimemention hivyo hivyo hawakuja kwa sababu utaratibu wa visa ulichelewa. Nadhani labda tu labda ilikupita kidogo, lakini nilizungumzia kwamba hawakuja kwa sababu ya visa zichelewa, lakini pia nimeshazungumza na team na kulifanyia hilo kazi mapema sana, na ukizingatia still tuna muda huo, tuna kama mwezi, na kwa hiyo hamna kitu ambacho kitashindikana. Na unajua wanasemaga subira yavuta heri, kwa hiyo watakuja kina Willow, kina Skales, lakini pia kutaongezeka na wasanii wengine ambao ni unbelievable. Nikisema sasa hivi nitakuwa nitamaliza utamu wote au labda hutoamini, lakini when right time utaona. So hilo nilishazungumzia mwanzo. Lakini hilo swala director Kenny, labda nizungumzie tu kitu kimoja. Kwanza mimi sina video production kabisa. People have to know that. Mimi sina video production. Ukiwa una shoot na mtu yoyote, mimi na shoot na director yoyote tu. As long as unajua kuna vitu vingine lazima tuende mbele tujiulize. Inawezekana wewe una nafasi, Mungu akupa nafasi. Usipofanya kazi na mtu labda kwa sababu labda mmekwazana au umemkwaza, haisaidii, inazika tu ndoto yake. Alafu zile tofauti zitaenda zitaisha. Zikishaisha utakuja kujutia ule muda ambao umempotezea mwenzio nafasi ya kutimiza ndoto zake. Alafu Sio kila mtu anaweza kukukosea kwa kuomba msamaha. Mwingine anaweza kukukosea lakini asijue jinsi ya kuomba msamaha. As long as kwamba yeye mwenyewe anajua moyoni mwake, na msamaha wa dhati ni ule ambao mtu anajua moyoni mwake kwamba nilimkosea jamaa na hivyo. Hicho ndio kitu cha msingi. Sio lazima mtu aje akwambie hivi, akwambie vile, akupigie magoti, which is sio kitu kibaya. Kwa hiyo mimi sina tatizo lolote na director Ken ni mdogo wangu, we came from Pawe, sisi wote ni watoto wa kimaskini tu. Alafu pia tunalingana hata kiumri pia. Kwa hiyo sasa tukianza tena kuwa na matatizo sasa hivi mzee, mpaka tukifika miaka 40 itakuwaje? Si vinyongo vitakuwa vikubwa sana. Kwa hiyo imetokea kwenye kazi tumefanya. Of course mimi nikiwa na video yangu nitampigia pia, nitamcheck. Na hata yeye kufanya kazi na watu wengine haikuwa sababu yoyote ya mimi kutokufanya naye kazi. Hapana, haikufika tu right time. Mimi naamini sana kwenye right time. Na ukiangalia mimi ndo na shoot na video karibu na director yote. Fanya kazi na Ivani, nifanya kazi na Hanscana juzi tu hapo, Kenny, sijui Msafiri, sijui Red Shot nafanya nao kazi. Kwa sababu naamini kwenye ushirikiano sana. Matatizo yapo, misuguano ipo tu kwa sababu sisi ni binadamu wala sio malaika. Kwa kukoseana kupo, so tuna mlima mkubwa sana wa kupanda kuiokoa sanaa yetu ya Tanzania. Kwa hiyo sana hivi vitu vidogo vidogo ukiviweka moyoni baadaye vina effect yake inakuwa ni kubwa, afu inaenda kuaffect vizazi kwa vizazi. Imagine kwa mfano mtu kama alivyo Ibrah, imagine kama alivyo my sister Anjela na Kili, Chidi au watu wote wanaona ma manager hapa, kina manager Mchopa, mimi nikiambia bana huyu mimi simpendi namchukia, ina maana wote nawavalisha sumu. Kwa hiyo it means at the end of the day unakuta familia kwa familia za kimaskini zinachukiana kwa vitu vidogo tu ambavyo kibinadamu tunajua kabisa kila mtu anateleza. Alafu pia sisi makosa yetu kwa sababu tunajulikanaga basi tunafanyaga makubwa sana, lakini kuna watu wanakoseana vitu vikubwa mtaani tu hawajulikana na mtu yoyote, wanavimaliza. Watu wanapigana kabisa, lakini wanamaliza kiuni na maisha yaendelea. So there's no any issue mimi na my brother Ken, lakini pia sifanyi naye kazi. Mimi sifanyi kazi na director yoyote. When it comes to the video nataka ni shoot, namtafuta director ambaye naona kabisa okay anaweza kufanya, nitafanya naye, and that's it, nitamlipa na shughuli itaisha. Yeah.
Swali la mwisho.
Thank you, brother.
Umekuwa ukiandaa festival nyingi, uliandaa Harmonize TV Tour, lakini pia kuna festival ambazo umekuwa ukizifanya kwa ndani. Mafanikio ya Afro East Carnival kwa ndani ya Tanzania yamefanikiwa kwa 100% mpaka kuamua kupeleka nje ya nchi ya Tanzania?
Yeah, for sure, 150% kwa sababu hata venue ambayo tunaweza kufanya Tabata, you can see the difference na hii hapa ya Uhuru Stadium. Lakini pia imekuwa ni yani kila mtu anahitaji, kwa mfano hizo event za Afro East Carnival ambazo zinafanyika Nairobi, Burundi, Rwanda, itafanyika pia London. Sio ambazo sisi tunaziandaa, ni promoters na watu wa kule wameona kabisa kwamba it's a platform na ni kitu kikubwa, we can do this together and that's why. So hizo sehemu zingine zote ameenda kuperform Afro East Carnival, bring the culture together, but na mi sio kwamba mi ndo event organizer kama tunavyo organize hapa, sio nyumbani.